Pamoja
Wasipokuwa wamepatana.
wasipokuwa wamepatana. Kwa hiyo wewe binti unahitaji kuposa mvulana, jitahidi sana kutafuta marafiki ambao ni mazuri, marafiki wazuri, marafiki wale mnaoendana. Jitahidi kutafuta marafiki ambao ni nini jamani? Marafiki ambao ni wazuri. Jambo jingine ni jenga imani kwa Yesu, kwa kuwa hakika ndiyo huyo ndiye mume wake Kristo wa ndoa. Jitahidi kumwambia kwamba Mungu, hakika huyu kijana ni mzuri, hakika huyu kijana anafanya nini? Ananifaa. Umeshampatia. Jitahidi sana kumwambia Mungu wa mbinguni. Leo hii mabinti wengi wamepata shida ya kupata wavulana, ni kwa sababu tu wao wenyewe hawajikubali. Binti lazima ujikubali mwenyewe, muonekano wako, mwambie Mungu, hakika huyu niliye naye ndio mume wangu. Sio kama binti unatamani kupata mvulana mzuri, lakini wewe mwenyewe huu ni mchafu, wewe mwenyewe yani kila kitu kipo ovyo ovyo tu. Wewe mwenyewe ukipita usalimie watu. Binti mmoja alikosa wachumba namna hii. Mtu mmoja alikuja kutafuta mchumba siku moja sehemu. Alipofika akaulizia, jamani, ninatafuta mimi mke wa kuoa. Alipofika akamwambia, bwana, kuna binti hapa bwana. Yeye alikuwa anahitaji apate sababu moja tu ambayo ni nzuri. Kweli binti akapita, hakusalimia. Alipopita akamwambia, sasa si ndo mke huyu? Jamaa alichokisema sema, jamani, mke hata asalimie watu. Kumbe pia ni sababu. Kumbe hata sisi wavulana lazima tutafute sababu nzuri ambazo ni za kushawishika. Sasa wewe ni binti unapita tu unakuta pale wazee kina mama amekaa, unapita tu na kasururi kako unatembea, yaani hata huna shida kabisa. Yaani uko comfortable kabisa unatembea, hata usalimii. Hata kama umevaa kisketi chenyewe umevaa kifupi, lakini hata usalimii watu. Wasalimie, uonekane una nini jamani? Una heshima. Maana siku ukimtegemea Yesu mwenyewe atakubadilisha, utakuwa katika muonekano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama ni binti ni lazima ujifunze nyanja nzuri tu za kumpata mvulana. Na unaona unaweza ukampata mvulana tena bila wasiwasi, ukampata msichana bila wasiwasi. Kwa hiyo vijana, msitumie kanuni za uchumba kuwa ni sehemu ya ndoa. Jana tumejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe kama ni msichana, wewe kama ni mvulana, kanuni hizo zitaweza kukusaidia sana. Lakini tambua, umwambie Mungu, Mungu, nahitaji nipate mwana mke wa namna hii, wewe kama ni mvulana. Lakini kama ni msichana, basi mwambie Mungu, nahitaji nipate mwanaume wa design hii. Mungu atakusaidia kwa sababu hakuna kile ambacho kinashindikana kwa Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.